I can give you my assurance that no part of Kenya is going to be left behind. Tumekuwa na siasa mbovu, siasa ya mirengo, ya chuki, ya ubaguzi, hawa hawafai, hawa hawana shares, wale hawakunipigia kura. Hiyo ni siasa ambayo imeharibu nafasi ya taifa letu la Kenya kwenda mbele, ndio imetuchelewesha. Nchi ambazo tulianza na wao sasa wako first world, bado sisi tumekwama third world kwa sababu ya siasa kidogo kidogo. Nataka niwaulize ndugu zangu, watu wa hapa Kitui, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Tukishirikiana, tukifanya kazi kwa pamoja, tutafaulu tukiwa sisi wote. Hakuna mtu atafaulu kuzidi mwenzake. All of us are going to move together. Tumeelewana jameni? Biblia inasema, "My people perish" kwa sababu ya kukosa nini? Ya kukosa vision. Ndio watu wanapotea. Anyway, sasa nyinyi nataka niwaulize, tulikuwa sawasawa na Singapore, tulikuwa sawasawa na Korea, tulikuwa sawasawa na Malaysia miaka 60 iliyopita. Leo wako first world, sisi tuko third world. Why? Kukosa uongozi, vision. Kukosa vision ndio inatukwamisha. So we must be very careful. Msichukue kuchagua viongozi ni mzaha, kwa sababu yule mnamchagua ndio ataamua kama tutasonga mbele, tuta mark time ama tutarudi nyuma. So each one of us, nawauliza, because hata mimi ni Mkenya, I want my country to move forward. Ama kuna mtu anataka nchi yake ikwame? Sisi wote tunataka Kenya isonge mbele, tusomeshe watoto wetu, tusonge mbele. Na mimi nataka niwahakikishie vile nilisema pale mbeleni, hakuna sehemu ya Kenya tutawacha nyuma. Nataka muelewe kabisa kabisa, kwa sababu najua kuna watu wengi wanashangaa ya kwamba hata zile sehemu mimi sijapigiwa kura nyingi, mimi nimepanga mambo ya maendeleo kila sehemu ya Kenya. Ni kwa sababu neno la Mungu linatufundisha maneno ya umoja. Psalms 133 verses 1 and 3 inasema, "How good and how pleasant it is when brethren stay together in unity." Neno la Mungu linahimiza umoja. Na inasema ni vizuri sana tukikaa kwa umoja. Kila sehemu ya Kenya, kila jamii, kila kaunti, dini zote, tukiwa pamoja, hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Na sio kwa kuwa tu pamoja. Neno la Mungu linasema kwa hiyo Zaburi 133 mstari wa 3 inasema, pale penye umoja, Mungu anaamurisha baraka. Yaani, where there is unity, God commands a blessing. Sisi kama taifa letu la Kenya, tukitembea pamoja, tukiondoa chuki, tuondoe ukabila, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, tutembee pamoja, Mungu ataamurisha baraka juu yetu na nchi yetu. And that is why I have made a commitment that we are going to work with everybody in the Republic of Kenya. Ndio nikatengeneza serikali ya broad based Kuunganisha Wakenya wale wote ambao wako na nia ya kufanya kazi pamoja. Of course, huwezi kulazimisha mtu. Kuna wengine wameamua ya kwamba hawataki tufanye kazi pamoja, na hiyo ni uamuzi wao, lakini mapenzi yangu na mapenzi ya Mungu nikiona ni tufanye kazi kwa pamoja, na tutaendelea kufanya hivyo. Na ndio mimi nawahakikishia watu wa Ukambani, watu wa Kitui, ya kwamba hii serikali ni serikali yenu na nitawafanyia kazi, na hii serikali mtapata nafasi yenu, na mtapata nafasi hiyo sasa na katika siku zijazo.